Niletea ni tayari kupokea, uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Yesu Mwokozi, oh, Kristo waniongoza, nitaandamana naye, andamana naye, Kristo waniongoza, nitaandamana naye, andamana naye, Kristo waniongoza. Hallelujah. We bless your name, Lord. Thank you, Father. Asante Mwokozi. Jina lako ni heri. Jina lako ni heri. Jina lako lihimidiwe milele. Wewe ni Mungu. Wewe ukitushika, oh Bwana, tutasimama. Jina lako lipewe sifa. Pokea sifa Mwokozi. Hallelujah to the Lamb of God. We worship your name. We love you, Lord. Oh, we love you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Welcome back.
Karibuni tena.
Thank you for giving your offerings
Asante kwa kutoa sadaka zenu,
and also paying your tithes.
pia kulipa zaka zenu.
Not only does God love a cheerful giver,
Mungu anapenda tu mpeana, anapenda kwa furaha,
but he also blesses them.
lakini pia anawabariki.
And it shall come back to you, good measure, pressed down, shaken together and running over, will men give to your bosom.
Nitakurejelea kipimo kizuri kimesindiliwa, kitikizwa na kufurika, watu watapeleka katika kifua chako.
For the measure you use, it shall be measured back to you.
Maana kipimo unachotumia kitapimwa kuelekea kwako.
So we thank God for that giving time.
Asante kwa huo wakati wa kutoa.
And now we want to hear the word of God.
Nataka kusikia neno la Mungu sasa hivi,
The word that God wants us to hear this morning.
neno ambalo Mungu anataka tuweze kusikia asubuhi ya leo, na ameweza kumwandaa mtumishi wake
And he has prepared his servant, Bishop Dr. Peter Ambuka.
Bishop Dr. Peter Ambuka.
So take your notebook and your pen.
Basi chukua kalamu yako na kitabu chako
Let us hear what God wants us to hear this day.
tukasikie kile ambacho Mungu anataka tuweze kusikia siku ya leo.
God bless you and welcome.
Bwana awabariki na karibuni sana.
Good morning, everybody, from wherever you are viewing me from.
Basi asubuhi kila mmoja anayenitazama,
It's yet another day
basi ni siku nyingine Bwana ameweza kutupa
that the Lord has given us, that we can come in His house, have a service right where you are.
tuweze katika nyumba yake, tuwe na ibada mahali popote ambapo ulipo.
So this morning, the Lord has laid a word in my heart,
Basi siku leo Mungu ameweka neno katika moyo
coming from the book of Matthew chapter 15,
katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15
verse 21 to 28.
mstari 21 hadi 28.
And if we are there,
Na kama tuko mahali pale, Mathayo mlango wa 15
Matthew 15, chapter 15, verse 21 to 28.
mstari 21 hadi 28.
And I'm going to read.
Naenda kusoma neno la Mungu nasema hivi:
And this is what the Bible says. Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from that vicinity came to him crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon-possessed and suffering terribly."
Yesu akaondoka huko akaenda Kando kwanza Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out after us." He answered, "I was not sent only to the lost sheep of Israel."
Wala yeye hakujibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, wache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs."
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuyatupia mbwa.
"Yes, it is, Lord," she said. "Even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Then Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed at that moment.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo.
Brothers and sisters, this morning I want to share with you a message that I've entitled,
Ndugu zanguni, nataka kushiriki nanyi ujumbe ambao nimeupa kichwa,
A Miracle Out of Season.
basi muujiza hapo haukutakikana.
A Miracle Out of Season.
Basi muujiza hapo haukutakikana.
Now, the story that we have read in the book of Matthew
Kitabu tumesoma kitabu cha Marko,
is a story of a Canaanite woman
ni hadithi ya mwanamke Mkananayo
who had a daughter that was sick. Her daughter was demon-possessed.
ambaye alikuwa na binti amepagawa na mapepo.
And the Bible says that she heard about Jesus.
Biblia inasema kwamba alisikia kutoka kwa Yesu.
Maybe because she was not an Israelite, she was a Canaanite. Maybe she heard about Jesus from other people.
Sababu alikuwa Yesu Kristo alikuwa ni Mkananayo, labda alisikia kupitia Yesu kutoka kwa watu wengine.
The miracles that Jesus was performing.
Basi miujiza ambayo Yesu alikuwa anatenda,
And she desired that she could go to Jesus
na akatamani ya kwamba akamwendea Yesu
and go and make her request to Jesus,
na kwenda kuleta ombi lake kwa Yesu, basi uponyaji wa vile.
the healing of her daughter. And the Bible says on this particular time, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon,
Biblia inasema wakati huu Yesu akapitia katika nchi ya Tiro na Sidoni,
which was an area that was near the Canaanite area.
ambayo ilikuwa ni nchi ambayo iko karibu na Wakananayo.
When this woman heard about Jesus, that he was around that area, she decided to go and look for Jesus.
Wakati mwanamke alisikia kuhusiana na Yesu kwamba alikuwa maeneo yale, akaamua kwenda kumtafuta Yesu,
And she had one request.
na alikuwa na ombi moja,
And the request was this: Jesus, heal my daughter.
na ombi lilikuwa ni hili: Yesu, mponye binti yangu.
So the first thing we see here is the mother's request, which we find it in verse 22.
Jambo la kwanza ambalo tunaona pale basi ni ombi la ule mama. Naipata katika mstari wa 22.
It says, a Canaanite woman from that vicinity came to him crying out,
Sema kwamba na mwanamke Mkananayo mpaka akatokea akipaza sauti,
"Lord, Son of David,
Bwana wa mwana wa Daudi, unirehemu,
have mercy on me. My daughter is demon possessed and suffering terribly."
binti yangu amepagawa mapepo anasumbuka sana.
So the first thing we see is that this woman, she made her request.
Jambo la kwanza ambalo tunaona ni kwamba huyu mama aliweka ombi lake.
I don't know what you are going through this morning.
Sijui unapitia nini asubuhi ya leo,
I don't know what disease you are suffering from.
sijui ni ugonjwa upi ulio nao.
Let me speak to somebody who sent me an inbox that they have contracted corona.
Wacha nimzungumzie mtu aliyenitumia kwa inbox kwamba amepata corona.
You might be watching me right now.
Hapo unaweza kuwa unanitazama, hatujakutana,
We've never met apart from interacting on Facebook.
isipokuwa kuhusiana katika Facebook.
Because you've made your request known to God, I prophesy to you and I speak to you in your hospital bed.
Sababu umefanya ombi lako kwa Mungu, ninakutabiria kwa ninakuzungumzia katika kitanda chako cha hospitali.
God is going to heal you of that coronavirus,
Mungu atakuponya hivyo virusi vya korona,
because God is able to heal all our diseases.
maana Mungu anaweza kuponya magonjwa yetu yote.
This woman made a request to Jesus.
Huyu mama akafanya ombi kwa
The first step to receiving your miracle,
Basi hatua ya kwanza kupokea muujiza wako,
no matter what you are in need of, be it healing, be it a job, be it provision, even house rent.
haijalishi unahitaji jambo lipi, iwe ni uponyaji, iwe ni kazi, labda iwe ni kupokea
I know many people cannot pay their house rent at this time.
hata pesa ya kulipa nyumba.
The first step to receiving that miracle is to make your request known to God.
Hatua ya kwanza kupokea muujiza ni kufanya haja yako ijulikane na Mungu.
This Canaanite woman, she went to Jesus and she cried out.
Huyu mwanamke Mkanaani alimwendea Yesu na akampazia sauti.
I love that word, cried out.
Napenda hilo neno, akampazia sauti.
She did not speak softly.
Hakuongea na sauti nyororo,
She did not speak in a way nobody could hear.
hakuongea katika sauti ambayo kila mtu angeelewa.
The Bible records that she cried out
Bible inasema kwamba alipaza sauti, maana alikuwa katika hitaji, na akamwambia Yesu, binti yangu ameteseka mno kwa kupagawa na mapepo.
because she was in need. And she told Jesus, my daughter has suffered terribly of demon possession. The Bible tells us in the book of Philippians, chapter 4 and verse 6, do not be anxious about anything, but in every situation, in every situation, I don't know the situation you are in, how terrible it is, how difficult it is, but my Bible tells me, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition,
Bible inasema kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 na mstari wa 6, msisumbukie jambo lolote, lakini katika hali zote, katika hali zote, sijui hali gani uko ndani yake na vile ilivyo mbaya, vile ilivyo labda ngumu, lakini Biblia yangu inaniambia basi usisumbuke hali zozote zile, lakini katika hali yote, katika kuomba na pia kusali na kushukuru,
with thanksgiving, make your request known to God.
haja zako zijulikane na Bwana.
This morning I want to speak to you.
Asifiwe na kuzungumza na
Whatever you are in need of, make your request known to God.
chochote ambacho unahitaji, haja yako ijulikane na Bwana.
The book of James chapter 4 and verse 2 says,
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 2 nasema hivi, basi sehemu yake hapa, hamna
part B of it, you do not have because you do not ask God.
kwamba hamjamuomba Mungu.
If you've not received your miracle, it's because you've not asked God for that miracle.
Kama hujapokea muujiza wako, kwa sababu haujamuomba Mungu muujiza.
And the book of John, 1 John chapter 5
Na kitabu cha Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 14 na 15 inasema hivi,
and verse 14 and 15, it says, this is the confidence we have in approaching God,
huu ndio ujasiri tunapomwendea Mungu,
that if we ask anything
kwamba tukiomba lolote kulingana na mapenzi yake, yeye anatusikia.
according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have what we asked of him.
Tukijua kwamba anatusikia, chochote ambacho tunaomba, ndio kwamba tuko na kile ambacho tumeomba.
My dear brother and sister, the Bible tells me the confidence we have in making our request known to God is because we know when we ask him for anything
Ndugu zangu na dada zangu, Bible inaniambia ujasiri tulio nao kufanya hoja zetu zijulikane na Mungu. Tunajua tukimwomba jambo lolote kulingana na alivyo mapenzi yake,
according to his will, today it is the will of God to heal your disease.
ni mapenzi ya Mungu kuponya magonjwa yako.
Today it's the will of God to you pay your house rent.
Leo ni mapenzi ya Mungu ulipe nyumba yako.
Today it's the will of God you live a good life.
Leo ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha mazuri.
Today is the will of God that your need be met.
Leo ni mapenzi ya Mungu mahitaji yako.
And the Bible says if you ask him
Na Biblia inasema ukimuomba jambo lolote anatusikia.
anything, he hears us. And if we know that he hears us, of whatever we ask, we know that we will receive that which we asked of him.
Tukijua kwamba anatusikia chochote ambacho tunaomba, tunajua kwamba tutapokea kile ambacho tumemwomba.
So this morning, talk to God.
Ongea na Mungu, mwambie hitaji lako ni lipi.
Tell him what is your need, like this Canaanite woman, and you'll receive your miracle.
Kama mwanamke Mkanaani, nawe utapokea muujiza wako.
Matthew chapter 7 and verse 7 to 8 says,
Kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7 hadi 8 nasema hivi, omba nawe utapewa, tafuta wewe utapata, bisha mlango utafunguliwa kwako.
ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks
Maana yeyote anayeomba yeye anapokea, yule ambaye anatafuta yeye anapata, na yule abishaye mlango utafunguliwa kwake.
receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be open to them. The Bible is encouraging us.
Bible inatutia moyo,
Go and ask what you need.
enda uombe kila ambacho unahitaji, maana ukiomba itapeanwa
Because if you ask, it will be given to you.
If you seek, you will find.
Ukitafuta utapata, ukibisha mlango utafunguliwa kwako.
If you knock, the door will be open to you. So ask today.
Omba leo, omba leo.
Ask today. This woman, she made a request known to Jesus.
Huyo mwanamke alifanya ombi lake lijulikane Yesu, na ombi lake lilikuwa, binti yangu amepagawa mapepo, akamponye.
And her request was, my daughter is demon possessed. Heal her. The second thing we see from this passage of Matthew
Jambo la pili katika hili sehemu ya Mathayo
is the master's response.
basi ni kule kuitikia kwa Bwana.
How did Jesus respond to her request?
Je, Yesu alimjibu katika njia hii?
Verse 23 says, Jesus did not answer a word.
Mstari 23 nasema hivi, Yesu hakujibu neno.
Jesus did not answer a word.
Yesu hakujibu neno.
And so his disciples came to him and urged him,
Kwa hivyo wanafunzi wake wakakuja wakamsihi, basi mfukuze,
send her away, for she keeps crying out after us.
maana anazidi kulia nyuma yetu.
Now, when this woman cried to Jesus,
Wakati mwanamke alimlilia Yesu, Yesu hakumjibu, alimpuuza.
Jesus did not answer her. He ignored her. Now, let me ask you a question.
Wacha nikuulize,
What do you do when you pray and God says nothing?
unafanya nini wakati unaomba na Mungu akosa kusema jambo lolote?
There are times when we pray,
Kuna wakati ambapo tunaomba hata tunafunga, tunamfanya Bwana,
we even fast, we wait upon God, we ask for prayer, we make prayer requests to preachers
tunaambia wahubiri tuombee pamoja na marafiki zetu,
together with our friends, but the answer is not forthcoming.
lakini jibu halifiki.
What do you do when God is silent?
Je, unafanya nini wakati Mungu amenyamaza?
This woman, she did not stop crying just because Jesus had ignored her.
Huyu mwanamke yeye hakuacha kulia, sababu Yesu alikuwa
She kept crying.
aliendelea kulia, alikuwa amefika mwisho, alijua suluhisho lake ilikuwa na Yesu,
She was desperate. She knew her only solution was with Jesus. She knew there was nowhere else she could find healing for her daughter.
alijua hakuna mahali angepata uponyaji wa binti yake.
She persisted.
Yeye aliendeleza.
Many of us, we give up too soon.
Wengi wetu tunakata tamaa haraka sana, tunaomba mara moja, kati ambapo hakuna jibu, tunakata tamaa.
We pray once, and when there is no answer, we give up. Don't give up easily.
Usikate tamaa kwa haraka.
I'm reminded of the story of Daniel.
Nakumbusha hadithi ya Danieli,
He started fasting and praying, seeking the face of God for 21 days.
alianza kufunga na pia kuomba, akiutafuta uso wa Mungu siku 21 hakupokea jibu, lakini siku 21 malaika akamtokea, malaika Gabrieli.
He did not receive an answer. But on the 21st day, an angel appeared to him, the angel Gabriel. And these are the words that the angel told Daniel.
Na haya ndiyo maneno ambayo malaika aliambia Danieli: basi mpendwa,
Beloved of God, since the first day you started praying
tangu siku ya kwanza ulipoamua kuomba na kufunga, Mungu alisikia kilio chako, nalo jibu likawa limetumwa.
and fasting, God heard your cry and an answer was sent. But the prince of Persia in the air,
Lakini yule mfalme wa Pasha kule hewani,
the principality, the demonic forces that rule the air,
basi nguvu za mapepo ambazo zinatawala hewa
they withheld me so that I could not deliver your answer.
zikanishika, ili kwamba nisiweze kuleta jibu lako.
Listen, my brothers and sisters, even when you have prayed and it seems as if God is silent,
Sikiliza ndugu yangu, dada yangu, hata wakati umeomba na ni kana kwamba Mungu
God has not forgotten you.
Mungu hajakusahau, amesikia kilio chako, yeye anakungoja
He has heard your cry. He's just waiting to see how desperately do you need that miracle.
aone umefika mwisho kiwango kipi.
So Jesus ignored her.
Yesu akampuuza,
But this woman continued crying
lakini mwanamke aliendelea kulia
until the disciples of Jesus, they got irritated and they went to Jesus.
hadi wanafunzi wa Yesu wakawa wamevuruga, wakamwendea Yesu, wakaambia Yesu, mwangalie huyu mwanamke analia nyuma yako, yeye anatuaibisha.
They told Jesus, look at this woman. She's crying after you. She's embarrassing us. Please, Jesus, send her away.
Tafadhali Yesu, fukuza yeye, mwambie aende.
Tell her to go. This woman, she not only was she ignored by Jesus,
Huyu mwanamke yeye hakupuuzwa tu na Yesu,
but now even the disciples, they were isolating her.
hata wanafunzi walikuwa wameweza kumtenga, Walikuwa wanamvunja moyo.
They were Discouraging her. Listen to me.
Nisikilize,
The people that are going to discourage you
watu ambao watakuvunja moyo,
are people who you look up to.
watu ambao unatazamia,
People who you expect them to help you.
watu ambao unatarajia kusaidia, watakuvunja moyo.
They will discourage you. Even David was discouraged by his own man.
Hata Daudi alivunjwa moyo na watu wake wenyewe, lakini Biblia inaniambia
But the Bible tells me David found courage in God.
Daudi akajitia moyo katika Bwana.
Don't be discouraged by who is saying what.
Basi usivunjwe moyo, nani anasema nini?
You might have sought help from your relatives.
Labda unatafuta usaidizi kwa watu wa jamii yako, wamekosa kukusaidia, labda kwa marafiki zako pia nao wamekosa, lakini wewe usikate tamaa.
They have failed you. You've sought help from your friends. They have failed you. But today, don't be discouraged. Be like blind Bartimaeus.
Wewe kuwa kama kipofu Bartimayo.
In the book of Mark chapter 10, verse 46 to 48, he was a blind man who used to beg.
Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 hadi 48, alikuwa ni mtu kipofu ambaye alikuwa anaombaomba.
One day he had Jesus, he is coming his way.
Siku moja akamsikia Yesu anakuja katika njia yake, na kipofu Bartimayo akasimama na kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma.
And blind Bartimaeus started shouting, Jesus, Son of David, have mercy on me. He shouted.
Alipaza sauti, watu ambao walikuwa pale wakamwambia, nyamaza, wacha kulia, wacha kupiga kelele.
People who were there, they told him, shut up, stop shouting, stop making noise. But the more they told him, shut up, the more he shouted.
Lakini kwa alimwambia nyamaze, ndivyo alivyoongeza sauti, ndivyo alivyokuja,
The more they discouraged him, the more he gained courage.
ndivyo alipata nguvu.
And Jesus said, come, what do you want me to do for you?
Yesu akasema, njoo, nataka nikufanyie nini?
And he said, I want to receive my eyes.
Naye akasema, nataka kuona tena.
Now the funny thing is this.
Jambo la kushangaza ni wale watu ambao walikuwa wanamvunja moyo ni wale wale watu wakati Yesu alimuita walimuinua na wakamwambia, nenda, Bwana anakuita.
The same people who are discouraging him are the same people, when Jesus called him, they picked him up and they told him, go, the master is calling you. And when he received his miracle, he started seeing they are the people who celebrated with him.
Na alipopokea muujiza wake akaanza kuona, ndio watu ambao walimsherehekea.
Don't feel bad about people who refuse to help you.
Usikasirike, watu ambao wanakataa kusaidia, usiwaone wala ambao wanakuja moyo.
Don't feel bad about those who discouraged you. When you receive your miracle, they will come and celebrate with you.
Unapopokea muujiza wako watakuja na kusherehekea na wewe.
So this woman refused to be discouraged.
Huyo mwanamke alikataa kuvunjwa moyo.
Verse 24 says, Jesus answered her, and he said, I was sent only to the lost sheep of Israel.
Mstari wa 24 unasema, Yesu akamjibu na akasema, nilitumwa kukondoa waliopotea wa Israeli peke yake.
And more to that,
Na zaidi ya hayo akasema,
he said, I was not sent to you.
sikutumwa kwako.
Even though the answer that this woman was expecting
Ingawaje jibu ambalo baba alikuwa anatarajia
was not the answer that she received,
halikuwa ndio jibu ambalo alipokea,
but she seized the opportunity
lakini yeye alinyakua ile nafasi, maana alisema hapo mwanzo hakuongea naye,
because she said, initially, he did not talk to me. He did not ignore me. He ignored me.
yeye alinipuuzia, lakini sasa ameongea.
But now he has spoken. Even if it is not what I wanted him to say.
Ingawaje sio kile ambacho alitaka aseme,
This woman seized that opportunity.
huyu mwanamke akanyakua ile nafasi,
She went and threw herself at his feet
akaenda akajiangusha miguuni pake na kwenda kumwabudu.
and worshipped him. Listen, my brothers and sisters, the quickest way you can get your miracle
Sikilizeni ndugu zangu dada yangu, basi njia haraka ya kupata muujiza wako sio kuomba maombi marefu na sio hata kufunga, lakini njia moja haraka ni kumwabudu Mungu.
is not praying long prayers, is not even fasting, but the quickest way is to worship God. When you worship God, you touch the heart of God.
Unapomwabudu Mungu unaguza moyo wa Mungu.
And when you touch the heart of God, you move the hand of God to perform a miracle.
Unapoguza moyo wa Mungu unasukuma moyo wa mkono wa Mungu kufanya muujiza.
This woman came and knelt before Jesus.
Huyu mama akaja akapiga magoti mbele ya Yesu, akamwabudu Yesu.
She worshipped Jesus. And in verse 25 she said, Lord, help me.
Na mstari wa 25 unasema, Bwana nisaidie.
Now listen.
Sikiliza,
The first time Jesus ignored her.
mara ya kwanza Yesu alipuuzia mbali,
The second time Jesus gave an answer that she didn't want to, she was not expecting.
mara ya pili akapata jibu ambalo hakutarajia.
Jesus discouraged her,
Yesu akamvunja moyo,
told Was only sent to the sheep of Israel.
Sema alitumwa tu kwa kondoo wa Israeli.
Now the third time, verse number 26,
Mara ya tatu, mstari namba 26,
Jesus used a parable
Yesu akatumia mfano
which was a kind of an insult,
ambao lilikuwa ni kama tusi,
because anybody who was not an Israelite,
maana yeyote ambaye hakuwa ni Mwisraeli
they were considered to be dogs by the Israelites.
walihesabiwa kuwa mbwa na Waisraeli.
Jesus said, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs.
Yesu akasema sio sawa kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa.
This woman was a Canaanite.
Huyu mama alikuwa ni Mkananai.
There is a reason why we are told she was a Canaanite.
Kuna sababu kwa tunaambiwa alikuwa Mkananai, ni kwa ajili wala
Because Canaanites, remember, they were the people whose land God gave to the Israelites.
Kumbuka, ilikuwa ni watu ambao nchi ilipewa kwa Israeli, walikuwa ni watu waliolaaniwa, walikuwa ni maadui za Mungu.
They were accursed people. They were the enemies of God. If there was somebody who was supposed to receive a miracle,
Kama kulikuwa na mtu ambaye angesaidia kupokea muujiza, haikuwa ni Mkananani.
it is not a Canaanite. And we find that Canaanites are descendants of the grandson of Noah.
Na tunakuta kwamba Wakanani walikuwa ni wajukuu wa mjukuu wa Noa.
When Ham, the son of Noah,
Wakati Hamu mwana wa Noa
when he looked at the nakedness of his father,
alipotazama uchi wa baba yake, baba yake alimlaani
his father cursed him. And he told him, your children will become servants of others.
na akamwambia, watoto wako watafanyika watumwa wa wengine.
So one of the grandsons
Basi mojawapo ya wajukuu yeye ni Mkanani
is Canaan, and is the father of the Canaanites.
na ndiyo baba ya Wakanani.
And they were evil people that's been blessed,
Napoona wengine wamebarikiwa, wanapata kazi, wanaendesha magari mazuri, wanamiliki manyumba, wewe uko pale ni kung'ang'ana.
getting a job, driving a good car, owning houses, and there you are struggling. That is how this woman felt.
Hivi ndivyo mwanamke alihisi, lakini huyu mwanamke mama alijua kila
But this woman, because she knew what she wanted, and what she wanted was a miracle, she wanted her daughter healed.
na kila alichotaka ni alitaka binti yake apone.
The Bible says she disregarded the insults.
Bible inasema yeye alipuuzilia mbali yale aliyofanya matusi.
She disregarded the discouragement.
Yeye hakuchukulia yeye
And verse 27.
na mstari wa 27,
Oh, I love this woman.
napenda huyu mwanamke
She knew how to turn things around.
alijua jinsi ya kubadilisha mambo.
She was not easily offended.
Yeye hakuwa anakwazika kwa, unajua mambo ya Mungu wakati fulani kana
You know, the things of God, at times they look foolish. In fact, the Bible says the foolishness of God is wiser than the wisdom of man.
Bible inasema basi una upuzi wa Mungu, basi una hekima kuliko hekima mwanadamu.
You might see it as if it is foolishness, but it is what brings you a miracle.
Unaweza kuona kama ni ujinga, na hiyo inakuletea muujiza.
So this woman, she turned it around.
Kwa hivyo huyu mwanamke akabadilisha, alikataa kuvunjwa moyo na akaambia Yesu mstari wa 27,
She refused to be discouraged. And she told Jesus in verse 27, yes, it is, Lord, it is true what you have said.
ndiyo hivyo ndivyo ilivyo ulivyosema Bwana,
But I have a dog in my house.
lakini pia nami na mbwa nyumbani mwangu, na wakati ambapo
And when we are eating, it is true, I will not take the food of my children and give it to the dog.
ni kweli sitachukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa,
But what falls down from the table,
lakini yale makombo ambayo
what the children cannot eat because it is dirty, I allow my dogs to eat them.
kila ambacho watoto maana ni kichafu, ninaruhusu mbwa zangu.
Therefore, Jesus, I'm not asking for the bread of the children.
Kwa hivyo Yesu, mimi siitoki mkate wa watoto, kile nachohitaji ni yale makombo, kile ambacho
All I need is the crumbs. What the children cannot eat, what has fallen down is what I need.
ndicho kitu nahitaji.
Oh, hallelujah.
Amen.
This is a woman who had a revelation.
Huyu ni mwanamke ambaye
She had a great insight.
alikuwa na ufahamu wa ndani, alijua
She knew whether bread is on the table or it is the crumbs that have fallen, they are both breads.
mkate uwe katika meza ama ni makombo yaliyo chini, yote ni mikate.
What is in the table and what is fallen down, it is bread.
Kilicho juu ya meza kile ambacho kilianguka chini, yote ni kilicho pale chini ni makombo yametoka katika mkate.
What is down there, the crumbs have come from the bread on the table. And so this woman told Jesus, what I need is what has fallen down.
Hivyo mwanamke akamwambia, ninachokihitaji kile ambacho
You cannot deny me.
hauwezi kuninyima vile vile
Just in the same way, I don't deny my dog what Has fallen from the table.
sijamnyima mbwa Kila ambacho kilianguka chini.
This moved Jesus.
Hii ilimguza Yesu, guza moyo wa Yesu.
It moved the heart of Jesus. And in verse 28, we see the master's reward.
Na katika mstari tunaona thawabu ya Bwana.
Jesus rewarded her.
Yesu alimpa zawadi, alimwambia, mwanamke,
He told her, "Woman, you have a great faith.
una imani kubwa, una imani kubwa.
You have a great faith." Twice, Jesus has spoken about people with great faith.
Mara mbili Yesu alinena kuhusu watu ambao wana imani kubwa.
And both of them, they were not Israelites.
Wote wao hawakuwa ni Waisraeli.
One of them was a Roman centurion
Mmoja alikuwa ni akida wa Warumi
who had a child of his servant
ambaye alikuwa na mtoto mtumishi wake
who was very sick at home.
ambaye alikuwa ni mgonjwa kwenye nyumbani, na yule akida akamjia Yesu, akaambia Yesu,
And this centurion came to Jesus, told Jesus, "The child to my servant is sick.
basi mtoto mtumishi wangu ni mgonjwa, ningelipenda uponye.
I want you to heal him." Jesus told him, "Let's go to where the child is."
Yesu akamwambia, twende mahali pa mtoto wake.
This centurion said, "Master, you don't need to go to me with me.
Yule akida akamwambia, Bwana, twende nami, mimi ni askari ambaye nina amri, nina askari
I am a soldier under command. I have soldiers under me. I tell this one go, they go.
namwambia huyu nenda, anaenda.
I tell this one come, they come.
Naambia mwingine njoo, anakuja.
Speak a word.
Wewe ongea
I know you are a man of authority. Speak a word, and my servant will be well."
na mtumishi wangu atapona.
And Jesus turned around and he looked at the Israelites,
Yesu akageuka akawaangalia Israeli, watu ambao walitumwa kwao, na akawaambia,
the people he was sent to, and he told them, "I have never seen such great faith in the whole of Israel.
sijaona imani kubwa katika Israeli yote.
The only thing you need is faith."
Jambo la pekee ambalo unahitaji ni imani.
Jesus commended her faith,
Yesu alipendekeza imani yake
and her daughter was healed immediately
na binti yake akapona hapo na hapo, ni kwa sababu ya imani yake.
because of her faith. Listen to me.
Nisikilize,
What used to heal people
kile ambacho kilikuwa kinaponya watu wakati wa Yesu ni imani yao.
during the days of Jesus is their faith. I'll repeat it again.
Nitarudia hii tena,
What used to heal people during the days of Jesus is their faith in God, their faith in the power of God, their faith in the miracle working power of God.
kilichokuwa kinaponya watu wakati wa Yesu ni imani yao ndani ya Mungu, imani katika nguvu za Mungu, imani katika nguvu zote za miliki.
Today, if you have that faith, you can receive your miracle.
Leo kwa na imani hiyo naweza kupokea muujiza wako, naweza kuona corona virus.
You can be healed of coronavirus. Coronavirus has brought fear,
Basi virusi vya korona vimeleta hofu,
and fear is the opposite of faith.
na hofu ni kinyume cha imani.
You can never have faith if you have fear.
Hauwezi kuwa na imani kama una uovu.
Faith will drive away fear.
Basi imani huondoa uovu.
It is time we look coronavirus in the eyes
Basi wakati utazame bora katika macho, usiambie korona sikuogopa, siambie corona virus, kama vile Paulo anasema
and tell coronavirus, "I don't fear you." We tell coronavirus, like the way Paul said, "For me to die is gain.
kwangu kuishi ni faida,
If coronavirus, you are going to kill me, I will go to heaven.
kama corona virus itaniua nitaenda mbinguni, nitapumzika, lakini kama hautaniua utaniondoka,
I will rest. But if you won't kill me, you will leave me. You will never come back again. And I will live to declare the goodness of God."
nitaishi kutangaza wema wa Mungu.
It's a high time we become bold.
Wakati wa ujasiri,
We are still living in the days of miracles.
wakati wa miujiza, Yesu yuko hai, ni yule jana, leo, milele.
Jesus is alive. He is the same yesterday, today, and forever. We cannot allow coronavirus to paralyze us.
Hatuwezi kuruhusu tumeze
Oh, we cannot allow coronavirus to make us not to continue with our lives.
kwenda kuzuia mwenendo.
The Bible says, every knee shall bow, every tongue shall confess at the name of Jesus.
Biblia inasema kila jina la Yesu.
Coronavirus is a name, is a disease, and it must bow down to the name of Jesus.
Basi corona virus ni lazima iname katika jina la Yesu.
For by the stripes of Jesus, we are healed.
Kwa mapigo ya Yesu sisi tumepona.
God is able to do it.
Mungu anaweza kuifanya kama tuko na imani.
Only if we have faith. If there is something that God honors,
Kama kuna kitu ambacho Mungu anaheshimu ni imani, ni imani.
it is faith. It is faith.
It is faith.
Ni imani.
I remember one day,
Nakumbuka siku moja
as I was growing up,
nilipokuwa nakua,
I always used to live under the fear of death.
nilikuwa naogopa kifo.
Our family had been bewitched.
Basi jamii yetu ilikuwa imerogwa
We used to go to witch doctors to try and get solution.
kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho.
One time my mother became so sick she almost died.
Mama yangu kuna wakati alikuwa mgonjwa nusu tu hapo.
After she got healed, I became sick.
Basi alipopona nami nikawa mgonjwa.
In fact, she got healed in an Idahosa crusade in Kamkunji.
Basi alipona katika kusema ikaanza kuleta mgonjwa.
After she got healed, I was still in primary school.
Nilipopona nilikuwa katika shule, nilikuwa katika darasa la 7, nami nikawa mgonjwa karibu nife, singekula chochote, kila nilichokula nikawa mnyonge sana,
I was in class 7. I became sick, almost dead. I could not eat anything. Anything I would eat, I would vomit. I became so weak. I didn't go to school for almost 2 terms.
sikuenda shule hata kama mihula miwili.
And then I met with Jesus.
Nikakutana na Yesu, nikakutana na Yesu, sema nikakutana na Yesu, maana hubiri huyu Yesu
I met with Jesus. I said I met with Jesus. That's why I will preach this Jesus until I don't have any breath of life.
hadi nikose pumzi.
I know where he took me from.
Najua mahali alipo.
I don't care what you say.
Yaani nasema nini?
You can deny the existence of God. You can insult the church. You can insult pastors.
Unaweza
But Jesus is alive.
Yesu yuko hai,
He performed a miracle in my life.
alifanya muujiza maishani mwangu.
And when I met with Jesus,
Nilipokutana na Yesu,
I gave my life to Jesus.
nikapeana maisha kwa Yesu.
I remember one night, the devil came to kill me.
Nakumbuka siku moja shetani alikuja kuniua,
I was asleep.
nilikuwa nimelala,
And then I started hearing a very terrible scream.
kaanza kusikia sauti ambayo ilikuwa ni mbaya sana,
And in my dream, I saw the devil
na katika ndoto yangu nikamwona shetani akija kuniua, macho mekundu, akionekana vibaya sana.
coming to kill me. Red eyes, very ugly. And at that moment, I knew that I was gone.
Na kwa ule wakati nikajua kwamba nimeenda,
But in that dream, because I was trying to wake up,
lakini katika ile ndoto, maana nilikuwa najaribu kuamka, singeweza.
I could not wake up. And I'm seeing all these things.
Naona haya mambo yote,
Then I heard the devil telling me, today, I will take your soul.
nikasikia shetani ananiambia, leo nitachukua nafsi yako, nitakuua.
I will kill you. You know, he wanted to kill me before I become a preacher.
Hata kuniua kabla sijafanyika mhubiri.
At that time, I told the devil, listen to me, devil.
Wakati ule nikaambia shetani, nisikilize shetani, mimi sikuogopa.
I don't fear you. I used to fear you, but since I got born again, I don't fear you.
Nilikuwa nakuogopa nilipookoka, mimi sikuogopa.
Even if you kill me today,
Hata ukiniua leo,
I will not go to hell with you.
sitaenda kuzimu na wewe, nitaenda mbinguni mahali.
I will go to heaven where Jesus is. Immediately I said that, mention the name of Jesus, the devil screamed.
Niliposema hivi, taja tu jina la Yesu, ndani alipaza sauti na hiyo giza ikaondoka, na punde tu
The darkness went away. And immediately I started hearing angels singing.
kaanza kusikia malaika wakiimba na kukawa na mwangaza.
And there was great light. From that day, I got delivered
Tangu hiyo siku nikapata kukombolewa kutoka katika uoga kufa.
from the fear of death. People are fearing corona because they are fearing to die.
Watu wanaogopa korona, maana wanaogopa kufa.
You need to be delivered from the fear of death.
Na unahitaji kukombolewa kutokana na uoga wa kifo, nawe hautaogopa korona.
And you will not fear corona. Have faith.
Kuwa na imani.
If there is something that God honors,
Kama kuna kitu ambacho Mungu anaheshimu ni imani.
it is faith. I want to finish now.
Nataka kumalizia sasa hivi.
Faith is the currency of heaven.
Imani ndio sarafu ya mbinguni.
I'll repeat it again.
Narudia tena,
Faith is the currency of heaven.
imani ndio sarafu ya mbinguni.
Just like you have Kenyan money,
Kama vile ulivyo na pesa za Kenya na kwenda nazo kwa duka, unampatia muuzaji wa duka, muuzaji atakupa unachokihitaji
if you go with it to the shop, you give it to the shopkeeper. The shopkeeper can give you what you want, equivalent to the amount of money you've given him.
ikilinganishwa na zile pesa ambazo unazo.
Faith is a currency you present in heaven,
Basi imani ndio sarafu ambayo unaonyesha,
and you receive your miracle.
nawe unapokea muujiza.
The Bible says in Hebrews 11 verse 1,
Kwa hiyo nasema kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa
now faith is the assurance,
basi imani ni ule uhakika, Basi kuthibitishwa, basi ile hati miliki, mambo ambayo unatarajia,
the Confirmation, the title deed of things we hope for, being the proof of things we do not see,
basi kuthibitishwa mambo ambayo hatuyaoni,
and the conviction of their reality.
na ule ushawishi kwamba yale mambo yako.
Faith is the currency you present to God.
Imani ndio sarafu ambayo unaonyesha
Verse 6 of Hebrews 11 says,
mstari wa 6 wa Waebrania 11 unasema, nayo bila imani
and without faith, it is impossible to please God.
haiwezi kumpendeza Mungu,
Because anyone who comes to God must believe that God exists
maana yote ambaye anakuja lazima aamini Mungu anaishi
and that he is a rewarder of those who earnestly seek him.
na yeye huwalipa thawabu wale ambao wanamtafuta.
If you are going to please God, if you are going to move the hand of God to perform a miracle on your behalf, you must have faith.
Kama utampendeza Mungu, utaufanya mkono wa Mungu ufanye muujiza maishani mwako, lazima uwe na imani.
Mark 11 verse 22 to 24.
Kitabu cha Marko 11:22 hadi 24.
Jesus said, have faith in God.
Yesu akasema, kuwa na imani kwa Mungu.
Truly I tell you, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt,
Kwa hakika nawaambieni, yote atakayewaambia huo mlima jitupe katika bahari, kuwa na bila shaka,
but believes that what they say shall happen,
lakini anaamini kile ambacho amesema kitafanyika, kitafanyika kwao.
it will be done for them. And verse 24 says, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, have faith that you have received it,
Mstari wa 24 anasema, nawaambieni, chochote ambacho mnaomba basi pata imani kwamba umepokea, naye itakuwa ni yenu.
and it will be yours. You only need to pray and believe you've received it.
Taji tu kuomba na uamini kwamba umepokea.
Romans 10:17 says,
Kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17.
so then faith comes by hearing, and hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Right now, as you hear me preach, faith is coming into your heart.
Sasa hivi unaposikia imani katika moyo wako,
And with that faith, you can reach out to God.
unaweza kumfikia unaweza kupeleka sadaka kwa Mungu, nawe utapokea muujiza wako.
You can present that currency to God, and you will receive your miracle. This Canaanite woman received her miracle when it was not her season.
Huyu mwanamke Mkanaani akapokea muujiza wake wakati hakuwa ni majira yake, hakutarajia,
She did not deserve it. It was not her time.
haukuwa ni wakati wake.
That's why I've called my message, A Miracle Out of Season.
Maana nimeita muujiza wako, muujiza ambao haukutakikana.
She received a miracle because of her faith.
Alipokea muujiza ni kwa sababu ya
Today you can receive your miracle if you have faith.
leo unaweza kupokea muujiza wako kama uko na imani.
I want us to pray as I close the service.
Nataka tuombe na kutamatisha ibada.
I don't know what you're going through.
Sijui wewe unapitia nini?
My brother who you inboxed me, you have corona in the hospital.
Basi ndugu yangu ile ni inbox wako kuna kona kule hospitalini.
I am going to pray with you. And anybody else, wherever you are,
Naenda kuomba na wewe. Na yeyote vile kokote ulipo, basi inua imani yako kwake Mungu, upokee muujiza wako.
just lift up your faith to God and receive your miracle. Now, I want to pray now.
Nataka kuomba sasa hivi.
Father, in the name of Jesus, I pray for everybody who's listened to this message.
Baba, katika jina la Yesu, naomba kila mmoja aliyesikia ujumbe, naomba Baba kwamba utawaponya, utafanya muujiza.
I pray, Father, that you will heal them, that you will perform a miracle. Lord Jesus, I want to pray for that brother who inboxed me that they've contracted coronavirus.
Bwana Yesu, takuombea huyo ndugu aliye inbox kwamba amepata virusi vya Baba, katika kituo cha hospitali, naombea uponyaji katika jina la Yesu.
Lord, in their hospital bed, I speak healing upon them. In the name of Jesus, Lord, perform a miracle that will even surprise the doctors, that will surprise everybody.
Fanya muujiza ambao utashangaza madaktari, shangaza kila mmoja, uponyaji kamili katika jina la Yesu.
Total healing in Jesus' name. Coronavirus, I speak to you now.
Virusi vya na kuongelesha sasa hivi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command you to come out of that body in Jesus' name and be healed.
Kwa nguvu katika jina la Yesu. Na upone na utoke yote ambayo naomba
Lord, I speak healing to everybody else who is listening me. I pray miracles, financial miracles in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Bless your people and be with them.
Bariki watu wako na uwe nao.
If you are there and you've not given your life to Jesus, I'd like to give you an opportunity to give your life to Jesus.
Wala hujampokea Yesu, nakupa nafasi yaani maisha kwa Yesu.
I want you to repeat this prayer after me,
Nataka urudie hiyo nyuma yako.
and Jesus is going to save you.
Yesu atakuokoa.
Repeat after me.
Ndio nyuma yako.
Lord Jesus, I come to you.
Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, ili leo nimesikia neno lako, nao ukaniokoe, unisamehe dhambi zangu, badilisha maisha yangu, fanye mtoto wako.
I'm a sinner, but today I've heard your word. May you save me now. Forgive my sin. Change my life. Make me your child. From today, I denounce the devil.
Toka siku ya leo ninamkataa shetani, nakataa dhambi,
I denounce sin. I declare I am born again and I'm a child of God.
Niliokoka na ni mtoto katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name I pray. Amen. If you prayed that prayer, from today, you are a changed person.
Kama umeomba ile ombi kutoka leo, wewe ni mtu umeokoka.
You are born again. You can inbox me.
Unaweza kuinbox
Tell me you made a decision to follow Jesus.
fanya uamuzi wa kumfuata Yesu.
And if you know somebody else who is born again, go talk to them and they will help you how to grow in your faith.
Jua mtu yote ambaye ameokoka, enda uongee nao, atakusaidia jinsi.
God bless you so much.
Bwana akubariki sana,
I pray that you will receive your miracle,
ambao kwamba utapokea muujiza wako ambao haukuwa katika jina la Yesu.
which is out of season. In Jesus' name. And remember, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Na kumbuka, utajua ukweli na ukweli utakuweka.
God bless you so much.
Bwana abariki sana.
As I invite Kilele to come and wind up the service.
Na kualika Kilele kwa ajili ya
Thank you for worshiping with us.
Asante kwa kuwa nasi.
You are welcome again next Sunday for yet another powerful service.
Karibishwa tena kwa ujumbe mwingine au ibada nyingine.
God bless you so much.
Bwana abariki sana.
May you walk in miracles this week.
Na utembee katika muujiza katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.